10 za Maangamizi inaendelea, Black Queen akifanya mambo yake, ndio kama ambavyo ulisema ni platform ambayo inawasaidia rappers kutoka mtaani kama hivi.
Kabisa kabisa,
Tunawaona wengine leo kwa mara ya kwanza wamemsikia Black Queen, hawakuwa wakimuelewa ama wakimsikia kabla ya hapo.
sure kabisa.
Ushawapata wale marapa wako bora wa hii era tuliokuwa nayo sasa hivi katika
Karibu marapa wangu bora wa hii era sasa hivi wote tayari wanafanya vizuri. Watu kama kina Lunya, Conboi, Rapture, Rosary. Sasa labda uniambie kizazi kinachofuata baada yao. Na kuna dogo mmoja namuona anaitwa Muflo, the kid.
Oh yeah, Mo Tanga mdogo hivi, yeah, bwana mdogo fulani mkali sana, yeah.
Yes. Yeah, kabisa. Na yule napenda confidence yake ni kama hivi tunavyosema usimamizi, tuna namna ya kuangalia namna ya kumlea vizuri.
Yeah. Sure.
Yeah.
Rapture hapo umenikumbusha kuna juzi kati walikuwa na wanachanana chanana sana Rapture na baadhi ya washikaji wengine.
Yeah.
Disaster pia kwenye diss yake alisema kwamba Rapture anayemjua yeye ni Joh Makini. Yani kwa sababu hilo jina ulikuwa unalitumia wewe way back. Na kuna wengine kwenye diss zao wakimzungumzia Rapture wanaona kama hadeserve lile jina kulitumia kwa ile sifa ambayo umekuwa uliiweka wewe. Kwa upande wako ukimwangalia Rapture na jina analolitumia unaona ana deserve kwa vile viwango?
Sasa hiyo mimi nawaachia watu ndo wana judge, kwa maana ya mimi nilikuwa natumia hilo jina la Rapture na kweli nimelitumia sana, nilikuja kubadilisha baadaye baada ya kukua, nadhani kuona kwamba nilikuwa natamani sana kuwa na jina lenye Kiswahili ndani yake. I don't know why, lakini kwa najisikia kwamba yani kuna jina fulani inabidi niwe nalo ambalo nikasema okay, sasa huyu John sasa hivi amekuwa kwa maana yake ni Makini na so ndio ikawa Joh Makini. Kwa hivyo na Rapture wakati ameanza nafikiri aliwahi kuwasiliana na mimi before kipindi fulani, na nilipomsikia nilimpa baraka zote juu ya yeye kutumia hilo jina la Rapture, na mimi nafikiri ni moja kati ya vijana ambao ana future nzuri kwenye rap, so sina tatizo naye.
Oh yeah.
Naona anafanya vizuri na hata akiendelea na kile ambacho anakifanya kwa usahihi atakuwa zaidi ya pale.
Oh yeah. Sawa.
Yeah.
Bana King Mseke naona shughuli yake sio ndogo.
Yeah.
Anaupiga mwingi. Ukija ovyo ovyo umekula tobo, pigo dalis na nini, noma sana.
Yeah. Yeah, God is good.
Anapenda football ama umempeleka huko kwa maana ya baba unaamua ambacho unataka mtoto wako afanye, lakini kwa nini huyu pekee ndo umeamua kumweka wazi?
Yeah. Yeah.
Why? Hem, tuambie.
Nafikiri ingekuwa kumchagulia kitu ningemchagulia muziki. Lakini mpira ni kitu ambacho nilimuona nacho yeye kwanza akiwa mdogo, katika vitu vyote ambavyo wakati mtoto anakuwa unajua unaweza kumuona kwa sababu kuna vitu unamnunulia kwa ajili ya kuchezea, kujifunza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo toka akiwa na miaka, alipoanza kutembea tu afika miaka 2 kwenda 3, alikuwa anapenda mpira sana. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anatumia kucheza naye, namrushia, napiga. Kwa hiyo alipofikisha miaka 3 alipoanza kutembea tembea vizuri, nikaona huyu hichi kitu inabidi nikiendeleze. Kwa hiyo nikaanza kumtafutia sehemu ambazo hizi center ambazo zinafundisha watoto wadogo kucheza mpira, na performance yake kila siku imekuwa ikitustaajabisha.
Oh.
Kwa hiyo kama daddy mimi najaribu kutimiza majukumu yangu.
Ah, daddy. Daddy, kuna miela mingi hivi unaiangalia pale mbele.
Yeah. Ya kwake hiyo.
Ah. Huyu si mtoto wako pekee, lakini huyu ndo tunamuona sana.
Yes.
Why?
Yeah. Nadhani kwa sababu unapofanya kitu kama muziki au mpira ni tayari ni kitu ambacho kipo kwenye public. Kwa hiyo there's no way ningeweza kuwa namficha katika mazingira kama hayo.
Okay.
That's why.
Oh yeah.
Yes.
Joh bana, shukran sana big bro, na sisi tu tayari kusubiri album EP, tunafurahia nayo sasa hivi.
Yes. Sawa sawa.
Labda kama kuna lote la kusema si mbaya.
Niwaambie tu kwamba EP inapatikana kwenye kila digital platforms. Najua watu wamesikiza mangoma hapa yamepigwa na DJ Dale on the 1 and 2. Bado wanakiwa kuendelea kusikiza, waingie waende wa stream hiyo EP kwa wingi kadri ambavyo wanaweza, alafu wakae tayari kwa albamu ya Joh Makini.